Hisia ni jambo la ajabu sana. Hisia ni kitu ambacho Mungu alikiweka katika mwili na moyo wa mwanadamu na kusababisha kubeba maisha yake kwa ujumla. Ukiona mtu analia sana ni hisia. Ukiona mtu anacheka kwa furaha ni hisia. Ukiona mtu anafanya jambo ambalo linahusiana na emotions moja kwa moja, bado jambo ni hisia. Sasa yamemkuta mtu ambaye anaitwa Ali Salehe Kiba, King Kiba, maarufu kama ALIKIBA, ambaye ni boss na mmiliki wa record label inayoitwa Kings Music inayotokana na jina lake la King Kiba. Huyu akiitwa kama mfalme wa muziki wetu wa Bongo Flava, kulingana na namna ambavyo mashabiki zake wakiwa wakimuita kwamba yeye ndiye mfalme wa Bongo Flava. Maana of course wafalme wamekuwa wengi siku hizi, so mbaya. Lakini kwa tabia ya ALIKIBA na namna ambavyo wengi tumemzoea, si mtu wa kuonyesha hisia zake hadharani. Sasa leo yamemkuta mara baada ya Yogo ambaye ni producer wa msanii huyo Yogo Beats, Yogo mwenyewe Mr. Pala Boy, kumfanyia jambo ambalo limemfanya ALIKIBA alie hadharani mbele ya kamera, kitu ambacho hakukitarajia. Yogo kafanya nini na kwa nini ALIKIBA amelia kwa staili hiyo? Ungana nami katika video hii nikikujuza jambo ambalo najua kwa wewe kama ni shabiki wa ALIKIBA hujawahi kumshuhudia ALIKIBA akilia, lakini wewe pia kama sio shabiki wa ALIKIBA sidhani kama utakuwa na picha inayomuonyesha ALIKIBA analia. Cha msingi subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Hapo tutaenda sambamba kabisa, yani tutakuwa pamoja sawa bin sawia, pamoja na wewe, mimi na wewe tutaenda sambamba kabisa katika video zote ambazo ambaye ime trend hivi karibuni, lakini pia na video zote ambazo ni muhimu zinatakiwa kukufikia. Kama nilivyotanguliza kusema awali, ni vigumu sana kumfanya ALIKIBA aonyeshe hisia zake hadharani. Sasa mwanamuziki huyo ambaye ni maarufu na saizi of course anasumbua zaidi na record ambayo ukiachana na Jilas ambayo inafanya vizuri pia, lakini pia anafanya vizuri zaidi katika remix ya Songi Songi ambao ameshirikishwa na mwanadada maarufu wa Elda kutoka hapo Ufaransa, inafanya vizuri zaidi saizi. Lakini mwanamuziki huyu ambaye kama nilivyokujuza ni maarufu kama ALIKIBA, ambaye pia katika mitandao yake anatumia official ALIKIBA, imetokea video fulani ambayo inasambaa mtandaoni ikimuonyesha analia mara baada ya kufanyiwa surprise na producer ambaye ndiye anayemsimamia ama anafanya kazi zake nyingi kwa sasa. Producer anayefanya naye kazi anaitwa Yogo Beats, kwa kumpatia picha ya mchoro wa baba yake mzazi. Picha hii nadhani ina hisia nyingi sana kumhusu ALIKIBA na imemfanya of course amelia, so kitoto, amelia kabisa, na wengi hatujazuia kumuona ALIKIBA akilia. Tungekuwekea video mwishoni hapo ambayo inamuonyesha ALIKIBA akilia ili uende sambamba na ushuhudie kabisa namna ambavyo ALIKIBA alikuwa very emotional. Hii limezua maswali mengi sana kwamba huenda ALIKIBA alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wana historia kubwa zaidi ya yeye pamoja na baba yake. Wengi hawakuwahi kumuona ALIKIBA akilia kwa staili hii, lakini pia ni jambo la kujiuliza ni kwa nini ALIKIBA amelia kwa hisia kiasi hicho. Najua ni wengi tumekuwa tukimuona Ali Salehe Kiba akiwa anapost akiwa na mama yake mzazi, anaonekana akiwa na mdogo wake Abdu Kiba, dada yake, lakini hatukuwahi kuona ama kusikia mahala popote akimzungumzia mzee. Hatujawahi kuona akimzungumzia baba yake, lakini kutokana na comments zilizoko chini ya posti hizo zinaelezea kwamba mzee wake ALIKIBA amefariki. Alikuwa amefariki muda mrefu kidogo, hivyo kinachomfanya ALIKIBA alie ni kwamba tayari ALIKIBA baba yake hatuko naye duniani. Of course ni jambo ambalo Aisee, linabeba hisia zaidi. Of course jamaa baada ya kuonyeshwa tu picha ameshtuka sana, ni kama kapigwa shoti hivi, na inaonyesha kabisa hakutarajia hicho kitu, lakini ni dhahiri kwamba hisia zilikuwa nyingi sana, nikashtuka kabisa, yani kashtuka sana sana sana. Lakini pia alijaribu kusisitiza watu wazime kamera wasimrekodi akiwa analia. Na mnajua kabisa ni mtu ambaye hapendagi vitu vyake Ali Salehe Kiba kuwa wazi kiasi hicho, lakini hakuna namna, jamaa alishikwa na hisia sana. Kuna mtu mmoja amesema mbona kashtuka kama kapigwa shoti? Lakini mwingine akaja kumjibu kwamba kumbuka baba yake ni marehemu saizi, hivyo kushtuka ni jambo la kawaida ya ko, yani jamaa ndo hivyo, wengi wanatoa pole, lakini wengine wanasema ni kitu ambacho hakukitegemea kwa wakati huo, wala kujua ni nini kitafunguliwa na kukipokea, hivyo alikuwa na haki ya kushtuka. Lakini wengine wanasema hongera sana Yogo, umeonyesha thamani kubwa sana. Unaonyesha ni namna gani unajali, lakini pia inaonyesha ni kwa namna gani unathamini mtu ambaye unaishi naye. Of course mtu ambaye anakuletea zawadi kama hii si jambo dogo. Kukumbuka mzazi wako ambaye tayari alishatangulia mbele za haki si jambo la kitoto hata kidogo. Yani da, japo unajua si jambo dogo kwa of course, yani mtu zawadi bwana, unajua hizi material things watu wengi tunazingatia, au mtu akununulia gari ndo naona ni bonge moja la zawadi, lakini hii nadhani nadhani hii itakuwa ni miongoni mwa zawadi kubwa sana ambayo ataiheshimu zaidi bwana Alikiba, kwa sababu sio kitoto, yani ni zawadi kubwa sana. Lakini pia speaking of Alikiba, ni miongoni mwa watu ambao ameingia kwenye game muda mrefu sana na hajawahi kuonyesha tabia yoyote ya tofauti, tabia yoyote ya si tuseme hajawahi kuvutwa na upepo wote wa matukio ya kiki. Hajawahi kuonekana katika maeneo tofauti tofauti akitaka kuzungumziwa, hajawahi kuhusishwa katika kashfa mbalimbali za ajabu, lakini pia hata akizungumziwa so mtu wa kujibu wala so mtu wa kuzungumza kabisa. Sisi kama Hatua TV tunatoa pongezi kwa Yogo kwa kutambua thamani ya watu ambao wamemleta Ali Salehe Kiba ambaye yeye ndiye anayefanya naye kazi kwa sasa. Hivyo basi, kabla hujalaumu, kumbuka pia kuwashukuru wale ambao wamekuletea huyu ambaye upo naye kwa sasa ama ambaye ana thamani kubwa kwa maisha yako kwa sasa. Nini maoni yako juu ya zawadi ya Yogo kwa msanii wake tuseme Ali Kiba ambaye ndiye anafanya naye kazi? Acha comment yako hapo nasi tutajibu kila comment utakayoiachia. Nikukumbushe tu kusubscribe ni muhimu zaidi, lakini kushare pia ni muhimu vile vile. Na Hatua TV with you everywhere.